Ndio.
Kutokea msimu uliopita kuja msimu huu, mmeanza vizuri sana, michezo miwili, ushindi mara mbili, alama 6 kibindoni tayari. Nini ambacho mmekifanya cha tofauti kutokea msimu uliopita kuja msimu huu ambao imewafanya muwe na mwendelezo wa matokeo mazuri mpaka hivi sasa?
Matokeo mazuri of course. Kwanza tushukuru Mungu kwa maana ya maandalizi hayakuwa mabaya. Ukumbuke sisi tuliweka kambi pale Kigamboni kwenye hostel za TFF kule Kisarawe tu. Kwa hiyo yale maandalizi nadhani ndio yanayotusaidia kufikia hapa tulipo. So far ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu sio kwamba ukiwa na maandalizi mazuri tu basi utapata matokeo. Maandalizi mazuri ni sehemu mojawapo ya kupata matokeo, lakini pia bahati, Mwenyezi Mungu kudra zake pia zinaweza kuwapelekea nyinyi kupata matokeo, kwa sababu sio timu zote hazijafanya maandalizi mazuri, lakini bado tunaendelea kupambana, kwa maana mechi mbili peke yake haziwezi kutufanya sisi tuamini moja kwa moja kwamba tuna mwendo wa huko tunakoelekea kupahitaji, lakini huu ni uelekeo tu, tunasema ule uelekeo wa kile ambacho tunakihitaji, lakini mechi hizi tulizoshinda haziwezi kutufikisha kama hatutaenda kuendelea kuongeza jitihada.
Kwa upande wenu kama club, pengine malengo hasa ya msimu huu ambao mmejiwekea ninyi kama club ni yapi? Kwa sababu tunafahamu msimu uliopita hali haikuwa nzuri sana, mpaka dakika za jioni mlikuwa katika nafasi ya kujaribu kuwania mkasi wa kuepuka kushuka daraja. Msimu huu umeanza vizuri. Mipango yenu ninyi kama club kuelekea kumaliza msimu huu wa 2024 2025 ni ipi?
Malengo ni kupanda ligi kwa maana ya kucheza next Premier League. Ndio malengo ya klabu yoyote, sio sisi tu, hata klabu zingine zilizopo zote tunazoshiriki championship tuwauliza, malengo ni kupanda Premier. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kupanda Premier, lakini tunaendelea kupambana. Ndio kama hivyo unaona tuna baadhi ya michezo tayari tulioanza, tumeanza vizuri, na lengo ni kuendelea kufanya vizuri ili tuweze kufikia malengo.
Sawa, na mna mwalimu ambaye ni Ivo Mapunda na profile kubwa sana kwenye historia ya mpira wa Tanzania. Imekuwa ni experience ya namna gani kufanya naye kazi, lakini pia mliweza vipi kumshawishi kutoka kwenye kikosi cha Biashara United ambayo tayari imekuwa na uzoefu mkubwa, imecheza ligi kuu ya Tanzania bara na akaweza kuondoka kuja kuungana na ninyi?
Nadhani ushawishi mkubwa ni malengo. Walimu wengi wanataka timu ambayo ina malengo. Unajua, pamoja na kwamba profile yake ni kubwa, hawezi kukubali kudidimiza profile yake kwenda kwenye timu ambayo haina malengo. Nadhani hilo ndio swali ambalo hata wewe before ulilipatia majibu kwamba malengo yenu yanaonekana kuanza vizuri kwa ligi, na nadhani hata mwalimu kati ya kitu ambacho alikaa mezani na uongozi ni kuona kwamba timu ina malengo gani, ina vision gani kuelekea kwenye mashindano, na ndio maana upatikanaji wake kwetu ulikuwa mrahisi zaidi.
Na kwenye sehemu ya malengo ambayo mmejiwekea, labda kuna namna ambavyo vipengele ambavyo mmeviweka kwamba asipovifikia labda inaweza ikawa inaamua hatima yake kwenye kikosi chenu.
Sijui terms zao, lakini sidhani kama mwalimu yupo ili afelishe timu. Mwalimu yupo ili timu ipate matokeo, na kama timu haipati matokeo, sidhani kama hiyo timu inaweza ikaishi na huyo mwalimu. Labda Manchester United tu, dunia nzima ndio wenye uwezo huo kwamba timu haipati matokeo na still mwalimu wanaye, lakini timu nyingi zipo na walimu kwa ajili ya kupata matokeo. Yaani mwalimu afanye, aoneshe uwezo wake, timu ipate matokeo. Timu ipate matokeo, manake hakuna possibility ya kuendelea kukaa na mwalimu, na ndio maana wenyewe walimu wenyewe wana msemo wao kwamba tunaajiriwa ili tufukuzwe.
Tumalizie hapa. Unawaambia nini pengine mashabiki wa kikosi cha Songea United?
Kwa support maana yake ndio possibility kubwa ya timu kufanya vizuri. Tunasema shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani ombi letu sisi kubwa kwa mashabiki wa Songea United ni support, ili kuona kwamba timu inaweza kufikia malengo. Kwa maana timu haiwezi kufikia malengo kwa uongozi tu, benchi la ufundi na wachezaji peke yake, lakini pia shabiki. Una mfano timu nyingi ambazo zinaonekana kuwa vizuri sana, yani kwa maana kwenye pitch wako vizuri, kwa maana ya wachezaji na nini, benchi la ufundi, lakini wanakosa mashabiki wale wa kuwapush. Unaona timu zinashindwa kupata matokeo. Shabiki ndio kila kitu. Yani ukishaona kwenye timu yako kuna mtu anakudai kitu, yani hata kama hakupi ila anakudai, unajua kabisa kuna mzigo mtu hapa atakuja kusema. Sasa labda tumekosa matokeo, unajua kabisa leo mjini hapa kanyagiki. Kwa hiyo hiyo ndio role ya mashabiki ambayo inaenda kupressurize kwa wachezaji ili wachezaji waweze kukupa matokeo.